Squid Game. Hii ni season 2. Mzigo unaanza mshiriki namba 456 akiwa airport, na hii ni baada ya kushinda kitita cha bilioni 45 na milioni 600 aliyeshinda kwenye season 1.
Utajificha unavyoweza, lakini ninaapa ni lazima nikupate.
Kwa walioangalia season 1 watakuwa wanamjua huyu mwamba ni nani haswa na alizishindaje hizo pesa bilioni 45. Sio mchezo mzee. Alikuwa na nafasi ya kuendelea na maisha yake, lakini akaamua kuisaidia serikali kuhakikisha analipa kisasi cha watu 455 waliofariki kwenye hiyo pesa aliyokuwa ameishinda yeye kwenye game ambao alikuwa anacheza. Huyu mwamba anakwenda kwa jina la Lee Jung-jae, lakini kwenye Squid Game anatumia jina la Seong Gi Hun. Kwa ambao hawajaicheki season 1, sasa hapa tusikilizane vizuri sasa. Huu mzigo bana, asilimia kubwa kama sio yote ambao walikuwa washiriki kwenye hili game ni watu ambao walikuwa hawajiwezi kujikimu kimaisha na walikuwa na madeni kibao ambao walishindwa kuyalipa kwa muda mrefu. Kiufupi walikuwa ni wadaiwa sugu. Agents wa Squid Game wakaingia mtaani kwa ajili ya kuwatafuta watu kama hawa, na kila mmoja alialikwa kushiriki kwenye hili game kwa namna yake ya utofauti. Kila mmoja alialikwa kwa namna ya utofauti tofauti. Kuna wengine ambao walidanganywa wakapewa michezo mirahisi, wakaambiwa unaweza kushinda pesa kubwa kupitia mchezo mrahisi, na wengine ambao walichukuliwa pia kwenye namna ambazo ziko tofauti tofauti, lakini wote walikuwa ni watu 456. Sasa bana, Seong Gi Hun yeye alijua ni mshiriki pekee kwenye hili game, lakini akaja kujikuta yeye ni mshiriki wa mwisho kati ya washiriki 456 katika game hilo. Umeona bwana, mwamba aliambiwa huko mwenyewe, lakini mwisho wa siku akaja kukuta kwamba wako wengi pia kwenye huo mchezo ambao wako 456 na yeye ni mtu wa mwisho. Oya, mzigo hapa. Hivyo ikabidi ashirikiana na washiriki aliowakuta ili mwisho wa siku waondoke na kitita walichoahidiwa, lakini sivyo bahati, haikuwa kama walivyodhani. Haikuwa ni mchezo ambao ukishindwa unatoka kwenye mchezo kama walivyoambiwa, bali ukifeli sharti la game unakufa kabisa, yani unakufa mazima. Hivyo ikapelekea jamaa kupoteza ndugu zake wengi vibaya mno kwenye hilo game. Hivyo jamaa baada ya kushinda akaona ni bora akarudi ili kulipiza kisasi na kutokomeza huo mchezo, maana unapoteza watu wengi wasio na hatia kwa kudanganywa kwamba ni mchezo wa kawaida, lakini kumbe ni mchezo hatari ambao mwisho wa siku unapoteza maisha kabisa. Mwamba akaamua kurudi sasa kwa ajili ya kulipa kisasi. Oya, so poa. Seong Gi Hun, mwamba kabisa. Kweli bana, jamaa alihakikisha kwamba anakutana na director wa hiyo game ili kumuomba asitishe hilo game, lakini kumbe ulikuwa ni mpango wa Seong Gi Hun na polisi wa kuwakamata wamiliki wa huo mchezo hatari wa Squid Game. Lakini mambo yalienda kombo. Akiwa ndani ya gari, Seong Gi Hun akiwa anazungumza na yule director wa hilo game akimuomba kwamba asitishe hilo game, lakini ilikuwa ni mpango ambao umeupanga Seong Gi Hun na polisi. Kumbe wamba nao director naye alikuwa sio mzembe, tayari alikuwa ameshasanuka kuhusiana na huo mchongo kwamba mwamba amekuja kunifuatilia na mambo kama hayo. Lakini sivyo bahati, kabla mission haijakamilika, Seong Gi Hun akazimishwa na ghafla akajikuta yuko kwenye chumba ambacho washiriki wote wa Squid Game walikuwa wanawekwa tangu kwenye season 1. Oya. Kati ya mchezo ambao uliipa umaarufu mkubwa sana series hii ni mchezo huu wa Red Light na Green Light, ambao huu mchezo ulikuwa hivi: mshiriki alitakiwa kutembea akisikia sauti ikisema green light, lakini pia alitakiwa kusimama akisikia sauti ikisema red light, na kutakiwa kutikisika hata kidogo, na akitikisika anapigwa risasi na kufa. Kwa hiyo ujanja ulikuwa ni kwamba kucheza na timing ya mdoli. Mdoli akisema green light, mdoli unageuka nyuma and then unakimbia mpaka mdoli ukisimama, ukisema red light alafu unageuka, unatakiwa uwe tayari umeshasimama na umeganda bila kutikisika. Nadhani walioangalia season 1 watakuwa wanamkumbuka huyu mzee. Watu wengi walikuwa wanamuita Mr. O. Huyu mzee pamoja na watu wengi kupoteza maisha kwenye hili game. Kwa mara ya kwanza mzee ndiye aliyewajaza wenzake Ujasiri na kuambia na kuaminisha kwamba wanaweza kuendelea na mchezo licha ya kwamba watu wengi walifariki kwenye game hilo. Wao waliobaki wanaweza kuendelea na mchezo na mwisho siku wanaweza kuibuka na ushindi. Sasa ikawa tena sio kupambania tena pesa, lakini kupambania uhai pia, kwa sababu mambo yashachanganyikana hapo mwanangu. Oya, so poa. Turudi kwenye season 2 sasa. Game lile lile linajirudia, lakini mwanetu alikuwa na matumaini ya kwamba kabla ya game halijaanza polisi watakuwa tayari wameshafika na kudhibiti mchezo, kwani ndio ilikuwa lengo la yeye kurudi kwenye mchezo. Lakini kumbe tracking device ya polisi waliomwekea mwamba kwenye jino kwa ajili ya kufuatilia anapoelekea ilikuwa imeshatolewa tayari kitambo sana bila yeye kujua, na ikatupwa mbali kabisa. Kwa hiyo polisi wakawa wameingia cha kike, wakawa wanafuata device inapoelekeza ilipo, kumbe device iko yenyewe, haiko na mwamba Seo Gi Hun. Sijui umenielewa hapo? Yes. Kwa hiyo polisi wakawa wameingizwa cha kike mara baada ya kufuata device ambayo wameiweka, kumbe tayari director alipomkamata yule Seo Gi Hun akaweza kumweka nyara, lakini aligundua pia na device ambayo inamfanya afuatiliwe sehemu yote ambayo yupo. Kwa hiyo wakaweza kuitoa ile ambayo iliwekwa kwenye jino, wakaweza kuitoa na kuitupa mbali. Polisi wakawa wanafuatilia device hiyo, kumbe device ilikuwa inaelekeza location ambayo mwamba hayupo. Kwa hiyo mchongo ukawa umeishia hapo, mchongo ukawa mchongoma mwanangu. So poa ujue. Hivyo sasa ikamlazimisha jamaa ashiriki game bila kutegemea msaada wowote kutoka nje. Lakini sasa kwa kuwa yeye alikuwa anauelewa mchezo, akatakiwa kuwasaidia wenzake namna ya kumaliza huu mchezo salama. Oya, mwamba akawa anawapa sasa tips za kufanya ili kusudi kwamba waweze kuondoka salama kwenye huu mchezo.
Simama!
Wewe mbona umebaki?
Nasema funga mdomo!
Basi bana, kama unavyojua kwenye masuala ya hela kuna wengine wakamwamini na kuna wengine ambao hawakuweza kumwamini, wakihisi ya kwamba mwamba alikuwa anataka wao wasimame ili yeye aende akaondoke na pesa zote ama kitita chote ambacho kilikuwa kimewekwa, na wasijue kwamba mwamba ni mshindi wa mchezo uliopita na yuko hapo kwa ajili ya kuwasaidia waweze kuondoka salama. Bwana, kama ilivyo kawaida, kuna mmoja ambaye anajichanganyaga na huyo ndiyo ambaye anawaponza wengine. Oya, so poa. Baada ya watu kuamini kwamba jamani kweli anauelewa mchezo, wakaamua kukaa na kumsikiliza ili awaambie ni game gani ambalo linafuata na wanalishindaje. Isivyo bahati ni kwamba game linalofuata likawa sio lile ambalo jamaa aliwaambia. Wewe unadhani ni nini kitakachotokea hapo? Hii ni season 2, moto unaenda kuwaka. Bado tunaendelea kukupa kile kitakachoendelea mara baada ya hapo. Yeah, kwa sababu jamaa tayari wameshaanza kumwamini na nini. Bwana mshua nini master, wewe ndo mwenyewe hapa master plan hapa, unaweza kutuvusha hapa kwenye hiki kizingiti ambacho tayari kwenye game la kwanza tumeweza kuvuka salama kupitia wewe. Sasa tuambie game ambalo linafuata ni game gani? Jamaa akawaambia game ambalo linafuata. Lakini sasa mara baada ya wale ambao wanaendesha huo mchezo kugundua kwamba kwenye hawa watu wengine ambao wamewaleta kuja kucheza huu mchezo kuna mmoja ambaye alishawahi kucheza before na amekuwa mshindi kwenye huu mchezo. Kwa hiyo anatumika kuwapa mbinu za kushinda washiriki wengine. Sasa wale wamiliki wa mchezo wakaamua sasa kubadilisha mchezo. Baada ya ule mchezo ambao jamaa alikuwa na ujio ndo unafuata, wakabadilisha mchezo ukawa ni mchezo mwingine sasa. Kwa hiyo mambo akawa yamechanganyana pale. Kwa wamba sasa wanajiuliza sasa huu mchezo tunashindaje na mbona mwamba katuchoma? Oya, mambo akawa mengi vibaya mno. Bwana, mwandaji wa story hii fupi ya Squid Game ni Roy Khan. Mimi ni Ibrahim Rajab, Ibra JR, Nitable Dancer. Hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.